Ibuka miongoni mwa wakazi katika kaunti ya Kisumu, hasa eneo la Ahero, kuhusu swala la kuhamishwa kutoka eneo hilo na kupelekwa eneo mbadala, huku ubaguzi ukiibuka wakati wa ugavi wa bidhaa za msaada. Mwanahabari wetu Laban Shikokoti anatuarifu mengi kuhusiana na hayo kutoka eneo hilo.
Makuku zimeenda na maji, makondoo, mang'ombe zimeenda.
Ni sauti za wakazi waliopoteza mifugo pamoja na bidhaa nyingine muhimu katika kijiji cha Oketha Panadol katika eneo la Ahero, eneo bunge la Nyando katika kaunti ya Kisumu, wakitaka kuta za kuzuia maji katika mto Nyando kujengwa, huku wengi wakipinga wazo la kuhamishwa hadi sehemu salama.
Tunakuwa na stress, akili pia inakuwa na machanganyiko mingi. Sasa tunaenda tunakaa kwa barabara, watoto na njaa kutoka asubuhi hadi jioni.
Tunataka tu tuishi hapa. Hiyo ndio tunataka wawekee sisi tu hiyo dike na kusaidia sisi ndio maji isitoke tena, isisumbue sisi tena hapa.
Kwa sasa wako katika hali duni kutokana na athari za mafuriko, wengi wakikoseshwa makao na mifugo, huku mavazi yao yakisombwa na maji katika eneo hili.
Hata saa hizi maji iko kwa nyumba, hata kupika tupiki, tukuli tukuli, tunateseka na njaa na kila kitu. Hata jiko ni baridi, imeharibika kila kitu. Sasa sisi tunaomba serikali hapa Panadol pia watusaidie.
Manguo zingine zilienda jana na maji na the same same today vitu zingine zimeenda na maji.
Wakati huo huo, wakazi hao wameiambia TV47 kwamba kijiji hiki kinakumbwa na ubaguzi linapokuja suala la ugavi wa bidhaa za msaada, wakitoa wito kwa serikali kuliangazia suala hilo.
Usaidizi hatupatangi huku hivi kwenye tuko. So serikali angeangalia both sides, si eti ubaguzi iwe hiyo tribalism iko sana.
Kama msaada amekuja hapa, sisi hatupati. Watu wengine tu wanapata. Watu wengine wanaishi kwa nyuma ya DO office huko ndio wanapata hizo vitu, lakini pande hii hakuna hata moja.
Kilio cha serikali saidia kimekuwa kibwagizo cha msimu wa mvua katika eneo hili, huku wakiendelea kutoa wito kwa serikali kujenga kuta kando ya mto Nyando.
Nilipanda vitu nyingi hapa karibu na Nyando kama mboga, viazi. Sasa hizo vitu imeharibika yote. Sasa naomba serikali alete msaada nisaidie sisi hapa, aweke na dike nisaidie sisi.
Nikiripotia TV47 nikiwa Ahero katika kaunti ya Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti.